Matokeo. Kwa hiyo
Tumalizie kwa Thomas Partey kwa sekunde 50.
Thomas Partey bana, tunafahamu mchezo wa kwanza aliukosa baada ya kukosa visa. Kwenye mchezo wa jana alikuwepo, lakini kulikuwa na taarifa kwamba FA ya Uingereza walikataza players kuweza kumshika mkono kwenye muda wa kusalimia, lakini baadaye FA walikanusha kwamba hatujamzuia mtu yote kuweza kumshika mkono kwa sababu bado hatia haijathibitishwa, bado kesi yake inaendelea, si ndio? Lakini tulishuhudia kwenye mechi ya jana defender Tottenham Djed Spence, mimi naweza nikamuita ni mshamba. Alifanya jambo la kishamba kwa sababu kumnyima mkono Thomas Partey and then players wako wengine wote wamempatia mkono, mimi na item kama ni ushamba kwa sababu ukimwangalia Spence mwenyewe, si ndio?
Wanampatia. Ndio.
Spence ni Mwingereza lakini sio Mwingereza pure. Ni Mwingereza ambaye ana asili ya Jamaika na Kenya, si ndio? Kwa sababu babake ni Mjamaika, mamake ni Mkenya, amezaliwa tu Uingereza, si ndio?
Ndio. Mamake ni Mkenya. Ndio.
Sasa anajiona Mwingereza kuliko hata Harry Kane mwenyewe akampatia mkono Thomas Partey.
Thomas Partey, yes.
Yaani Declan Rice, Thomas Partey, kina Gordon wale Waingereza kabisa wamemsalimia Thomas Partey, and then wewe Mwingereza wa kuchemsha tu unamkataa Thomas Partey. Kwa hiyo
Lakini kulikuwa na kelele za mashabiki kila anapogusa mpira ni kumzomea.
yes, I think ni kwenye kumtoa mchezoni, yani kwenye kumtoa mchezoni ili asiweze kuperform, lakini so far jambo lao halikufanikiwa, yes, kwa sababu hakupata matokeo na Ghana wanafikisha alama 4 the same as Uingereza pia.
Alikukamilika, yes.
Kwa hiyo bado Ghana kwenye nafasi.